Mtwara kuche kuchele yeye.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na leo tumebahatika kuwa na meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hapa mkoani Mtwara, Dr. Adolf Kahamba, na tutazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya, ilhali tukifahamu kwamba mnamo mwaka huu wa 2021 ni mwaka ambao Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania unatimiza miaka 20 sasa, zaidi ya miongo miwili katika utoaji wa huduma zao kwa hapa nchini Tanzania. Na hakika tutazungumza naye mambo kadha wa kadha, ikiwemo kufahamu mafao, kufahamu hali ya upatikanaji wa huduma zao wanazozitoa, lakini vifurushi na product mbalimbali walizokuwa nazo. Mimi niwakaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Karibuni sana. Nikukaribishe sana Dr. Adolf Kahamba katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Asante.
Naam, labda tukijaribu tu kwa kuanza kipindi chetu hiki Dr. Adolf, tunapoizungumzia mfuko wa taifa wa bima ya afya, hasa tukizungumzia kwa zone hii ya Mtwara, huwa tunagusa kitu gani? Karibu sana.
Asante sana. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya huu ni mfuko wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unasimamia shughuli za bima ya afya kwa Watanzania. Tukilenga katika mkoa wetu wa Mtwara. Mkoa wetu wa Mtwara ni moja ya mikoa ambayo imekuwa na ofisi ya bima ya afya kwa muda mrefu. Na sasa hivi tunavyokwenda, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mwaka huu unatimiza miaka 20 tangu ulipoanzishwa. Kwa mwaka huu tutakuwa tunaadhimisha miaka 20 ya kuanza kwa shughuli za bima ya afya hapa nchini. Na sisi kama wadau mkoa wa Mtwara, kama wanufaika, tunajivunia hiyo. Na katika kipindi hiki cha miaka 20 ya bima ya afya tunalenga kuwafikia wadau wetu mbalimbali, tena kupitia kwa media kama ya kwenu hii ambayo inawafikia wanamtwara wote kwa ujumla, ili wakajue shughuli tunazozifanya. Na sisi tunajishughulisha na shughuli za kijamii katika kipindi hiki ambayo tunaenda kwenye kilele cha miaka 20 ya bima ya afya. Katika mkoa wetu wa Mtwara tuna wadau wa aina mbalimbali wa bima ya afya. Kwanza kuna waajiriwa ambao wameajiriwa katika sekta ambazo ni rasmi na zisizo rasmi. Hasa kuna waajiriwa wa serikali na waajiriwa wa sekta binafsi, wa taasisi mbalimbali. Hawa wote tunawasajili katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwa maana ya kwamba kuna mwajiri na mwajiriwa. Lakini pia tuna makundi mengine mbalimbali ambayo tunaikuta ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Mfano wanafunzi walio katika vyuo mbalimbali tulivyo navyo kwa mkoani kwetu. Ni kwamba tuna vyuo vingi, lakini ambavyo tunavyo tayari mkoani kwetu tumejitahidi kuvifikia. Mfano tuna chuo kikuu kimoja Stella Maris, lakini tuna vyuo vya kati, mfano chuo cha utumishi ambao tumesajili wanafunzi wa karibu wote utumishi wa umma hapa Mtwara. Tuna chuo cha VETA Mtwara tumesajili wanafunzi wake. Tuna vyuo vya ambavyo viko chini ya Wizara ya Afya Masasi, COAS, Mtwara COAS pamoja na Newala Nursing tumevisajili katika bima ya afya, wanafunzi wake ni wadau wetu pia. Lakini kuna vyuo vya FDC ambavyo ni Masasi ambayo tayari tumewasajili, Newala, alafu kuna Mtawanya ambao Mtawanya anatoka kwenye utaratibu wa kuwafikia. Hao ni wadau katika upande mwingine. Lakini pia kuna vikundi vingine ambavyo mfano bodaboda. Bodaboda tulishaanza mazungumzo nao muda mrefu. Tunaangalia namna nzuri ya kuhakikisha kwamba wote tunawaingiza kwenye bima ya afya. Lakini kundi kubwa ambalo limelengwa hasa katika mkoa wetu wa Mtwara, Ukiangalia mkoa wetu wa Mtwara, walio wengi ni wakulima. Mfano katika wilaya zetu zote, kwa maana ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya Mtwara katika ujumla wake, pamoja na wilaya Tandahimba, Newala, Masasi na Nyumbu, jamii kubwa ni wakulima, ambao wakulima hawa hawakuwa na utaratibu wa matibabu. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unakuja kama mkombozi kwa wakulima hawa, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba wote wanaingia kwenye bima ya afya katika wingi wao, kwa sababu takwimu tulizo nazo mpaka sasa hivi wakulima ambao angalau tumeona wameandikishwa kwenye ushirika ni katika mkoa wa Mtwara ni zaidi ya 99,000, karibia 100,000 hivi. Lakini mpaka sasa ambao wameandikishwa katika bima ya afya, wanaopata huduma ya bima ya afya mpaka sasa ni wakulima 1680. Kwa hiyo unaona kundi kubwa bado halijaingia. Tumejaribu kufanya utafiti kwa nini hawawezi kuingia kwa wingi. Baadaye tukaja na suluhisho kwamba inawezekana unapomwendea ukitaka aingie, japo anachangia kidogo, kwa sababu anachangia 76,800 tu kwa mwaka kwa mtu mmoja. Akiingia na mke wake 153,600 tu mwaka mzima. Akiingiza mtoto wake ambayo ni chini ya miaka 18 shilingi 50,400 tu kwa mwaka, na wanapata matibabu nchi nzima na huduma zote. Lakini mwitikio bado ukawa sio mkubwa kama tulivyotarajia. Sasa kama bima ya afya tukaja na utaratibu kwamba sasa tuje na mabenki ambayo benki atamkopesha mkulima wakati ana fedha, sawa? Mkulima apate kadi ya bima ya afya, aanze kupata huduma na wale wategemezi wake. Akiuza mazao, mfano tunaenda kuanza msimu wa korosho mwezi wa 9. Maandalizi yanaanza sasa hivi. Mwezi wa 9 wa 10 msimu unaanza. Yeye atakuwa tayari ameshapata kadi aliyopata kupitia benki husika. Sasa hivi tumekuja na benki ya CRDB na NMB, tumeingia makubaliano tayari. Kwa maana hiyo, kwa kutumia benki hiyo atapata kadi ya bima ya afya. Benki atamlipa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Alafu mkulima akiuza mazao yake, sasa hivi tunaenda kwenye korosho, ufuta umepita. Akishauza mazao yake, basi benki itaenda kuchukua kile kiasi cha fedha alichomkopesha bila riba. Mbali na kwamba benki itafanya kwa faida, lakini katika hili benki inamkopesha mkulima bila riba. Kama ilikuwa ni 76,800, atarejesha 76,800.
Naam, lakini sasa tukijaribu kuzungumza mtazamaji wa Mtwara Yetu, kama tulivyoweza kumsikia Dr. Adolf, tukijaribu kuzungumza naye hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, ametupa utangulizi na amegusa mambo kadha wa kadha hapa kuhusiana na mfuko wa taifa wa bima ya afya, na amejaribu kutueleza kwamba huu mwaka yamkini wanaelekea kwenye kumbukizi ya miaka 20 ya kuanzishwa kwa mfuko huu ambao kimsingi hata sisi Mtwara watakumbuka yale ambayo yalianzishwa na taifa kwa ujumla kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha huduma bora ile inapatikana kwa Watanzania wote. Lakini tukijaribu kutazama kimsingi kuna product gani kwa sasa zimekuwa ndio kwenu zimepewa nafasi ya kuweza kuwastawisha wananchi katika eneo hili la Mtwara?
Kwa ujumla product ziko nyingi. Tunaposema product katika muktadha huu tuseme tunamaanisha makundi ambayo yanahudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ndani ya Mtwara. Kama nilivyotangulia kusema, mkoa wa Mtwara una waajiriwa wa aina mbalimbali. Kuna waajiriwa wa serikali, kuna waajiriwa wa binafsi, makampuni mbalimbali yaliyoko hapa, yaliyo mengi katika wingi wake, katika umoja wake tumeyasajili. Mpaka sasa hivi mkoa wa Mtwara tumesajili makampuni zaidi ya 16 ndani ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo hawa wote wenye makampuni yao wanapokuja, ukianzia Dangote na wengine wadogo wadogo, wote wameingia katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Wote wanapata huduma wafanyakazi wao kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini pia kuna makundi waliojiunga, kuna product nyingine tunaita Umoja Afya. Umoja Afya hii ni kwa wale makundi watu waliojiunga pamoja, wakawa na shughuli ya kiuchumi ya pamoja, Wakawa wamesajiliwa. Sasa hawa wanaweza kawa kama bodaboda niliyokueleza, wanaweza wakawa ni mama ntilie wamejiunga kwa pamoja, ikiwa ni kikundi cha kina mama labda wako Mtwara Mikindani wanatengeneza sabuni, ikiwa ni kikundi cha wavuvi ambao utawakuta pale feri wapo. Kuna kina mama wale wanaonunua samaki na kuuza samaki pale, wachuuzi wale wakiwa na umoja wao ulioundwa.
Wachuuzi wale.
Kwa hiyo hao wote tunawachukua kwa pamoja ili kuweza kuongeza kwenye bima ya afya wasiweze kupata adha ya matibabu endapo wataugua.
Naam.
Lakini pia tuna wanafunzi kama nilivyotangulia kusema. Hao wanafunzi ni kuanzia vyuo, sekondari, hata chekechea. Mfano tukienda pale shule ya Mtakatifu Michael the Archangel, malaika mkuu, sawa, ile ni kuanzia watoto wa chekechea. Yaani hao wote tumewachukua kama wanufaika wa bima ya afya. Kwa wale ambao wazazi wao sio wanachama wa bima ya afya, kwamba wamewakatia kadi, kwa hiyo wale watoto hata kama ni wadogo wanaingia. Kwa hiyo wanaweza kunufaika.
Naam, lakini sasa hapo tukijaribu kuzungumza kuna viwango maalumu vya upatikanaji wa hiyo huduma endapo haya makundi katika huo mgawanyiko kuna viwango, kwa maana huyu ataishia kituo cha afya, huyu ataishia kwenye zahanati, huyu ataishia kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya au ya mkoa, au ni kwamba makundi hayo yamejikita kwenye namna gani katika huduma?
Aha, bado nilikuwa naendelea, asante kwa swali zuri. Nilikuwa naendelea na ufafanuzi wa makundi haya, yako mengi. Kuna kundi moja nilikuwa sijaligusa kabisa. Kuna kundi la watu binafsi. Unakuta kwamba haiko kwenye ajira, haiko kwenye kikundi chochote ambacho ni organized group, yuko independent, ni kama yeye, labda ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye haiko kwenye kundi lolote lile. Hao na wenyewe wana fursa yao, ambao mwaka juzi tulianzishia product ambayo inaitwa vifurushi. Sasa hiyo viko vya aina tatu. Kimoja kinaitwa Najali Afya, Wekeza Afya, Timiza Afya. Sasa hicho kina ufafanuzi wake tofauti naye makundi mengine. Na mchango wake ni tofauti naye makundi mengine. Kama nilivyosema, ya wanafunzi wanachangia shilingi 50,400 kwa mwaka. 50,400 tu kwa mwaka. Wakulima anachangia 76,800 kwa mwaka. Sawa? Hawa wa Umoja Afya wanachangia 100,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Lakini hii ya private ina design hizi tatu zinapishana katika huduma anayopata na kile kiwango anachokuwa amechanga. Nikirudi kwenye swali lako, kwa magrupu karibu yote kuna huduma za msingi ambazo hazibagui aina ya mtu. Kwa mfano wewe ukiumwa na malaria na mimi nikiumwa na malaria, tutatakiwa kutibiwa na alu. Tuweze kusema kwamba wewe tunakupa alu nusu, umechanga kidogo, tunakupa alu nzima au alu robo. Hapana. Kwa hiyo kwa dawa, mfano dawa zote wanapata wote. Tunawapa dawa bila kujali amechangia kiasi gani, wote tu. Na wote wanaweza kwenda kwenye vituo, kuanzia kituo cha ngazi ya chini zahanati, anaweza kwenda mpaka rufaa, mradi tu afuate zile taratibu za rufaa.
Naam. Mtazamaji, hii ni Mtwara Online TV na tupo hapa na Dr. Adolf Kahamba tukijaribu kuzungumza naye masuala mbalimbali yanayohusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya hapa mkoani Mtwara, na tunajaribu kuendelea kuzungumza naye hapa ili wewe mtazamaji uweze kunufaika na uweze kufahamu mambo mengi yanayohusiana na mfuko huu. Pengine Dokta, tukiwa tunaendelea kuzungumza katika kipindi chetu hiki, utuambie hali ya upatikanaji sasa wa huduma za mfuko huu wa bima ya afya hapa mkoani Mtwara, hali yake ikoje katika upatikanaji wake hususan katika wilaya zetu hizi zote tulizokuwa nazo, Newala, Tandahimba, Mtwara, kule Nanyumbu pamoja na Masasi. Karibu.
Asante. Asante sana, swali zuri. Katika mkoa wetu wa Mtwara, kusema ukweli, upatikanaji wa huduma ni mzuri. Kwa maana ya kwamba ukilinganisha ile population, yani idadi ya wananchi tulionayo na vituo tulivyo navyo tulivyovisajili katika mkoa wetu wa Mtwara, huduma zetu bado ni nzuri. Wananchi bado wanaendelea kupata huduma, labda kama kuna changamoto ndogo ndogo. Mpaka sasa tunavyozungumza, katika mkoa wetu wa Mtwara tumesajili vituo vya kutolea huduma za afya 268 mkoa mzima.
Ina maana karibu vituo vyote vya serikali vilivyoko mkoani Mtwara vimesajiliwa kutoa huduma za bima ya afya kwa wanachama wa bima ya afya mkoani Mtwara. Vituo vya madhehebu ya dini karibu vyote tumevisajili. Vituo binafsi tumevisajili. Kadhalika maduka ya dawa tumeyasajili. Kuna vituo ambavyo mbali kwamba viko vingi, lakini kuna vile ambavyo wananchi wanapendelea kwenda kwa wingi. Ukianzia ngazi ya hospitali za rufaa ya mkoa, tuna hospitali za ngazi hiyo mbili. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ligula ambayo iko hapa Mtwara Mikindani. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ndanda ambayo iko wilayani Masasi pale Ndanda. Kama unavyojua watu wengine wanatoka mpaka Lindi, sawa, wanatoka mpaka Tunduru kuja kupata huduma pale Masasi katika hospitali yetu. Na hiyo hospitali yetu ya Ndanda, tuseme ule ukweli, tunaona inavyokuwa na bima ya afya tunakuwa nayo kadri inavyokwenda. Ndani ya mwaka mmoja wameongeza huduma mbili kubwa sana mpya. Wao walikuwa wa kwanza kuwa na huduma ya kusafisha damu kwa wagonjwa ambao figo zao zimeshindwa kufanya kazi katika ukanda huu wa kusini. Na wagonjwa waliokuwa nao mpaka hivi tunavyozungumza, kuna jumla ya wagonjwa 18 pale hospitalini wanaopewa hiyo huduma. Kati yao 16 ni wa bima ya afya. Unaweza ukaona kuna wagonjwa wa bima ya afya ambao walikuwa wanafanyiwa huduma ya kusafisha damu Dar es Salaam, lakini sasa hivi wamehamia mkoani kwetu Mtwara kwa sababu wameona ukombozi katika mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo hiyo hadha ya kukaa ughaibuni, yani watu wametoka kwenye ukimbizi wamerudi nyumbani Mtwara, kuonyesha kwamba huduma Mtwara sasa zimekuwa nzuri zaidi za bima ya afya. Lakini pia wana huduma ya ICU ya kisasa ambayo itaizindua karibuni, ambayo kutokana na mazingira sasa hivi tunavyoyaona hasa kuhusu ugonjwa wa Uviko 19, ambayo kimsingi tunahitaji ICU, tunahitaji ventilators ambayo hapo nyuma ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo huduma zetu zinaendelea kuwa bora kila kukicha.
Na pengine labda pengine kwa kukuuliza tena uwepo wa hospitali ya kanda ya kusini ambayo tunatarajia kuanza kazi rasmi mnamo mwezi wa 10, nyinyi kama mfuko wa taifa wa bima ya afya pengine mna lipi la kuzungumza kwenu? Kuna fursa yoyote ya muimariko wa upatikanaji wa huduma zilizokuwa nzuri kwa wateja wenu ambao mnahisi kwamba watazipata hapa hapa Mtwara kwa kiasi kikubwa kuliko kutoka katika eneo hili la Mtwara?
Asante kwa swali zuri pia. Kati ya mambo ambayo tutajivunia sisi bima ya afya ni pamoja na uwepo wa hospitali ya kanda. Kama ulivyosikia katika ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyosema naibu waziri, tunatarajia kufika tarehe 30 mwezi wa 10 hii hospitali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaanze kutoa huduma. Tulipata hakikisho kwamba tayari wizara imesha spot watumishi kutoka maeneo mbalimbali karibu 300 ambao wakuja pale, na tayari kibali cha ajira kishatoka, ishaomba kibali cha ajira cha watumishi karibu 260 kwa ajili ya kuja kwenye hospitali hiyo. Kwa maana ya kwamba wanachama, sisi nia yetu ni wanachama wetu wapate uwezo kupata huduma bora na wasipate adha wanapopata matibabu. Tumekuwepo na shida hapa, ikihitajika rufaa huduma za kibingwa lazima mtu aende Muhimbili. Sasa hivi hiyo inaenda kuisha. Kwa hiyo wanachama wetu gharama zinaweza kupungua za kuwahudumia, watahudumiwa kwa karibu, adha itapungua na sisi tutaona kukua kwa huduma zetu.
Naam, mtazamaji, tukiwa tunaendelea kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu na tunazungumza hapa na Dr. Adolf, tukijaribu kuzungumza naye hapa masuala mengi yanayohusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya, na katika kimsingi NHIF mmekuwa mkitoa mafao kwa wanachama, na mafao haya yamekuwa yakitolewa kwa namna ipi na wanachama gani huwa wana sifa ya kupata mafao kutoka kwenu katika mfuko huu wa bima ya afya?
Asante kwa swali zuri. Bima ya afya imekuwa ikiendelea kukua ndani ya miaka 20, ilianzia chini, imeendelea kukua mpaka sasa tuna mafao zaidi ya 11 ambayo yanatolewa. Lengo letu kubwa ni kutoa huduma ya afya.
Mwanachama yeyote ambaye amesajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya anapewa mafao. Kwanza, fao la kujiandikisha. Unajua kila ukiingia kwenye kituo cha kutolea tiba unalipa zile gharama za uandikishwaji. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya utakulipia gharama za uandikishaji na gharama za kumwona daktari. Bima ya afya itakulipia. Lakini endapo utaandikiwa vipimo na daktari kabla hajagundua ugonjwa, bima ya afya italipia vipimo. Endapo vipimo vitaonesha kuna ugonjwa unatakiwa dawa, bima ya afya itakulipia dawa. Endapo sio dawa tu unahitaji kulazwa, huduma ya bima ya afya itakulipia gharama za kulazwa. Endapo itaonekana kwamba tatizo lako ni la upasuaji, bima ya afya italipia gharama za upasuaji. Inategemea sasa hapo, inawezekana kwa upasuaji mdogo, upasuaji mkubwa, upasuaji wa kibingwa, inategemea na wanachama wako, lakini na tatizo uliokuwa nalo. Lakini pia endapo itaonekana kwamba shida yako sio hivyo, lakini shida yako labda ni ya macho, bima ya afya ina fao la macho kwa watu wenye shida za macho. Endapo shida yako itaonekana kwamba ni ya kinywa na meno, bima ya afya itakulipia hiyo kinywa na meno. Kama ni tatizo la uzazi, bima ya afya inahudumia tatizo la uzazi. Lakini ikitokea ikaonekana kwamba unatakiwa kufanyia mazoezi ya viungo, bima ya afya itakulipia katika kufanywa mazoezi ya viungo. Lakini kuna wale watumishi waajiriwa wa serikali ambao serikali huwa inawalipia sehemu ya mapato yao. Wale ni kwamba hata akistaafu yeye na mwenza wake wanaendelea kuhudumiwa na bima ya afya bila kuchangia. Kwa hiyo mafao yako mengi katika wingi wake huo ambayo yanavutia mtu yeyote kujiunga na bima ya afya.
Okay. Naam, lakini sasa tukiangalia kwamba kumekuwa na changamoto wakati mwingine katika upatikanaji wa huduma hizi za bima ya afya hususan katika baadhi ya hospitali zilizopo hapa mkoani Mtwara, na wanachama wakawa pengine wanalalamika, bwana, hapa kuna shida hii, hapa kuna vitu haviendi, hapa hakuna kitu hichi. Lakini mmekuwa mkijikita kwa namna gani kutatua changamoto za wanachama wenu ili waweze kufurahia na kuendelea kuamini huduma zinazotolewa na mfuko wa bima ya afya ni zinatija na zinaweza zikawasaidia Watanzania kama vile ambavyo nyinyi mnavyojinasibu?
Asante sana. Tena usiseme bima ya afya, maana bima ya afya ziko nyingi, bima za afya. Sema Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwa sababu hapa watu ndio wanachanganya.
Mfuko wa Taifa.
Bima ziko nyingi, kuna CHF, sijui kuna nyingine ambazo sijui gani gani, lakini Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kama unavyosema, changamoto zinakuwepo, lakini changamoto zetu zina utatuzi. Mfano, kwa wateja au kwa wananchi walio wengi ambao watakuwa na malalamiko, mara nyingi wanalalamikia kukosa dawa. Anaenda kwa hospitali kama Ligula, hospitali ya mkoa, anaandikiwa dawa, dawa haipo. Sawa, ndio lalamiko namba moja wala wagonjwa. Lakini bima ya afya ina utatuzi. Ni kwamba mwanachama wa bima ya afya akikosa dawa kwenye kituo, haimaanishi kwamba atanunua dawa mwenyewe au kwamba amekosa dawa. Hapana. Sisi tumesajili maduka ya dawa ya watu binafsi, ambayo katika maduka hayo huyu aliyekosa dawa kwenye kituo cha tiba kama hospitali atajaziwa fomu, ataenda nayo kwenye duka la dawa tuliyosajili. Mfano hapa manispaa kuna maduka kama 4 hivi. Atapata hiyo dawa, afu sisi tutakwenda kumlipa yule mwenye kituo cha dawa, kwenye mwenye hiyo pharmacy. Lakini pia sehemu nyingine tumejaribu kuwashauri, mfano ukienda Mkomaindo, pale Mkomaindo tumewashauri na wametuelewa. Wamekuwa wakipoteza mapato mengi kwa kuandika hizo fomu kwenda nje. Ilikuwa inaongoza Mkomaindo kwa kupeleka wagonjwa nje. Lakini tukamwambia mnaweza kuanzisha pharmacy humu ndani kwenu. Kwa hiyo sasa ikaanzisha pharmacy mle ndani ya hospitali yenyewe. Kwa hiyo akikosa dawa kwenye mfumo wa hospitali anazipata kwenye pharmacy ambayo iko ndani ya hospitali. Akikosa kabisa kabisa hiyo dawa haipo, atatoka nje, ataenda Mkuti pale. Mkuti pharmacy ambayo iko nje pale, atapata dawa. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo kama hizo za wanachama kulalamika, lakini tuna namna ya kuzitatua.
Kuzitatua.
Inawezekana akakosa kipimo, anaenda labda Likombe. Pale Likombe anatakiwa x-ray.
X-ray ya Likombe anakuta mbovu, anafanyaje? Kwa bima nyingine au kwa mtaratibu mwingine atakuwa ndo amekosa. Kwa bima ya afya tunasema hapana, atapewa form, labda form 2E, inaitwa form 2E. Sawa? Hiyo fomu ataondoka nayo, ataenda nayo Ligula. X-ray ni nzima nzuri, atapiga picha Ligula mfano. Atamrudishia Likombe kwa daktari wake, atamsomea, atamwandikia dawa. Au atakwenda nayo ndada ndogo hiyo picha. Au kama haiko hapo anaweza kwenda nayo hata Ndanda au Mkomaindo au Tandahimba. Kwa hiyo changamoto hizo za malalamiko zimekuwepo, lakini kwetu zina utatuzi.
Naam, sasa tukielekea ukingoni katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, pengine tukikupa fursa, wewe ni mkazi wa Mtwara, na tukiachana na nafasi ya kuwa meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoani Mtwara, ni nafasi ya ukazi. Wewe ni mkazi na umeishi huku na unaishi Mtwara. Tunaitazama kifursa, tunaitazama kiwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kwako, kwa nafasi yako, ukipewa nafasi na Mtwara Online TV, pengine ni kitu gani unaweza ukakiwekeza Mtwara ili kiweze kuwa chachu ya maendeleo katika mkoa wetu huu wa Mtwara?
Asante. Kuwekeza mimi kama mimi kitu kipya, labda kwanza niseme katika ujumla wake. Kwanza kwa muda niliokaa na nilivyotafiti, utafiti wangu mdogo, tunahitaji Mtwara kuwa kujenga, kubadilisha mtizamo. Kwanza kubadilisha mtizamo tuliokuwa nao ndio maendeleo ya kweli yatakapoweza kuja katika mkoa wetu wa Mtwara. Namaanisha nini? Tumekuwa Mtwara kuishi kwa mazoea, tunakuwa na kile kitu tulichokizoea. Mfano ukiangalia ardhi ya Mtwara ni ardhi ambayo ina rutuba maeneo mengi, lakini tumebaki na zao moja, korosho tu na ufuta ikiwezekana. Nilikuwa najaribu kuhojiana na mkurugenzi wa tawi la BOT hapa Mtwara wa kanda. Baada walipotoa takwimu ikaonekana kwamba mfumuko wa bei kwa mkoa wa Mtwara haukamatiki, kwa sababu wakati takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba mfumuko wa bei mwaka juzi jana ulikuwa chini ya 3% wa kitaifa, kanda ilikuwa ni asilimia zaidi ya 9 kanda ya kusini, lakini Mtwara asilimia karibu 21, mfumuko wa bei asilimia 21, ambayo ilitushtua walio wengi. Lakini alivyonifafanulia ni kwamba huu mfumuko ni wa kimazao ya chakula, yani chakula ndicho kinafanya inflation kuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa hatulimi mazao ya chakula. Matokeo yake mazao ya chakula yanaingia hapa mkoani yote yanatoka nje.
Yanatoka nje.
Kwa hiyo hata uliyeuza korosho kila siku lazima aende kununua chakula. Kwa hiyo hata hiyo hela inayokuja huku inawezekana isireflect uhalisia wa mapato yanayopatikana, kwa sababu tunachopata chote kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kununua chakula.
Nje chakula.
Kwa hiyo mimi kama nitapata fursa ya kukaa Mtwara, mimi nitakuwa na mtizamo tofauti. Pamoja na korosho, nawaza kuanza kulima mazao ya chakula.
Okay. Mazao mbadala ya ambayo ya vyakula tunaweza kusema hivyo.
Ya chakula. Mazao ya chakula.
Manake hapa tuna mazao mengi ya kibiashara ambayo kimsingi ni mazao ya korosho na ufuta.
Exactly. Ni sio mengi. Ni hayo tu mawili. Kwa sababu Mtwara na korosho huwezi kupambanua. Bana, bila korosho Mtwara mna maisha. Kwa sababu ni korosho. Mimi hapa mfano nimeanza sasa hivi, nimeanza kulima mapapai kule pale Mikindani juu. Nimechukua eneo, nimeomba, nimeanza kulima mapapai. Kwa sababu hapa naona papai moja linauzwa shilingi 3,000, 4,000, 5,000, unaelewa? Lakini nikasema hebu nijaribu kulima mapapai nione. Lakini naona it is coming. In the near future na waza kwanza kulima matikiti, ambapo kila kitu hapa matikiti yanakuwa imported, mapapai iko imported. Kwa hiyo kama mimi ulivyo ni kwa swali lako kwamba ni kitu gani ningefikiria, mimi ningefikiria kwenda tofauti na kilichozoeleka.
Naam, mtazamaji, tumepata kumsikia vizuri Dr. Adolf Kahamba akijaribu kuzungumza nasi hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na amezungumza vitu vingi kimsingi. Kwa kumalizia, labda wito wako sasa kwa wanachama wako wa mfuko wa taifa wa bima ya afya hapa mkoani Mtwara, una wito gani na neno gani la kuwaambia kabla hatujamaliza kipindi hiki?
Asante sana. Kwanza nitoe wito kwa ndugu zetu wakulima wa mkoa wa Mtwara walioko kwenye vyama vya ushirika vya MAMCU pamoja na TENECU ambao ndo walio wengi. Lengo letu kwa mwaka huu kwa kupitia benki, kama nilivyotangulia kusema, tunakusudia kusajili angalau wakulima 65,000 kati ya 100,000, ambao hawa wote wakishapata huduma za afya, afya zao zikawa bora na uzalishaji wao tunaamini kwamba utaongezeka, maana watakuwa na wasiwasi wa matibabu. Lakini pia niwahakikishie wanachama waliopo kwamba huduma za bima ya afya zinaendelea kuimarika na kuongezeka. Sasa hivi tunaongeza hospitali mpya kubwa, kwa mfano hospitali ya Kanda kama mlivyosikia inakuja, na Nyamba tayari hospitali imeshajengwa, hospitali mpya maana inaenda kuzinduliwa, kuna hospitali ya Nanguruwe mpya. Kwa hiyo huduma za bima ya afya zinaenda kuongezeka katika mkoa huu wa Mtwara.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, tumeweza kumsikia vyema hapa kabisa kabisa Dr. Adolf Kahamba ambaye tumezungumza naye mambo mengi kabisa yanayohusiana na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Ametueleza mambo mengi kinaga ubaga na tumefahamu hii leo sisi wa Tanzania tuna kila sababu ya kuweza kuutumia mfuko huu wa taifa wa bima ya afya na tuweze kupata huduma mbalimbali lukuki zilizotajwa kulingana na vifurushi vinavyoweza kupatikana kupitia kada mbalimbali ambazo yeye kwa nafasi yake ameweza kutueleza kwa niaba ya mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Mimi langu jina naitwa Kemkem wa Kemal Kem, ni washukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu hadi hapo juma lijalo. Asanteni sana na kwaherini.